Okay, leo katika uzinduzi wa albamu ya Harmonize tumekutana pia na Snura, mmoja kati ya wasanii ambao pia wanafanya muziki wa singeli na wamefika hapa na imani watakuwa na furaha kubwa sana siku hii hapa leo. Afro East, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwanza unajisikiaje kuwepo katika usiku hapa leo?
Nimejisikia furaha sana.
Kitu ambacho nataka nifahamu, unajua sasa hivi albamu watu wamekuwa kama wanazikimbia sana, wanatoa zile EP. Kwa Snura kuona Harmonize anatoa albamu, kwako nakupa picha gani kwenye muziki wako?
Kwanza nimpongeze Harmonize kwa sababu amefikia hatua kubwa sana, lakini pia mapambano yake ni makubwa sana. Kila Mtanzania anaona, kila Mtanzania anajua. Kwa hiyo Harmonize kufanya kitu kama hiki, mimi sishangai. Naona kawaida kutokana na mapambano aliyokuwa nayo. Hata mimi natamani kuwa na mapambano kama ya kwake, na nina imani ipo siku itakuwa. Yeah.
Sawa. Pengine pia tutamani tuone kwamba albamu yake umeshapata nafasi ya kuisikiliza?
Hapana.
Ukipata nafasi ya kuisikiliza, una imani kwamba jamaa huwa anakuvutia kwa ngoma zake zile anazofanya, una imani utapenda ngoma ngapi?
Kikubwa ambacho kimenivutia sina uhakika, lakini nimesikia kwamba ngoma ya Singeli imo kwenye albamu yake. Hicho ndo kikubwa ambacho kwangu mimi kimenifurahisha, na hiyo ni ngoma yangu kabisa yani. Nikisema ni ngoma yangu ni kwamba ni ngoma ambayo naipenda, naikubali na naisupport. Kwa sababu mimi ni msanii ambaye mmoja ya wasanii wanaotamani kuona Singeli unakuwa mziki mkubwa sana. Mziki ambao unawakilisha kutoka Tanzania. Mziki ambao utafanya vizuri nje ya Tanzania. Mziki ambao tuone wa Nigeria sasa na wao wanafanya Singeli, ikiwezekana hata na dunia wanafanya Singeli, mziki ambao umetoka Tanzania, wenye asili ya Tanzania. Ni kitu ambacho nakitamani sana. Kwa Harmonize kufanya hivyo, mi kwangu ni furaha na nimefurahi, alafu nimeona dalili za ndoto yangu kutimia, kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa sana na imani albamu yake pia itafanya vizuri duniani, basi na hiyo ngoma pia itafanya vizuri. Ni njia.
Watu walikuwa wanaidharau sana Singeli zamani, lakini siku hizi wasanii wanakuja.
Yeah, wanakuja.
Unawaambia nini?
Mi nawaambia wazidi kuja kwa sababu tulikuwa wapweke sana. Wasanii wa Singeli tunahesabika hata 10 tulikuwa hatufiki. Lakini tumejitahidi kupambana. Wananchi wamefurahi, wananchi wameenjoy kupitia ngoma zetu za Singeli, lakini ilikuwa bado hatutoshi. Tunatakiwa tuongezeke. Na bado ninaendelea kuwa na ombi kwa sababu juu ya kuwa Singeli sasa hivi imenoga, bado watoto wanawake wa Bongo Flava hawajaamua kuja kuimba Singeli. Ni kitu ambacho naomba sana wasanii wa kike wa Bongo Flava. Mimi na imani wengi sana nikiwaangalia wanaweza kuja kuamsha, kwa sababu mziki wa Singeli ni wa kuamsha, sio mziki uliolala. Kwa hiyo nawaona kabisa kuna wadada nikiwafikiria nawaona kabisa wakija kwenye Singeli, tutapata amsha ya kutosha. Waache kuniacha niwe mpweke sasa. Singeli imenoga, waje.
Okay, sawa. Nakupa sekunde kama 30 hivi. Mwambie neno lolote Harmonize usiku hapo leo.
Okay, Harmonize, kitu ambacho naweza kukuambia, kwanza napenda harakati zako, mapambano ambayo unayafanya, lakini usikatishwe tamaa na kitu chochote. Songa mbele.
Snura, tumalizie kwa hili. Picha zako nyingi za Instagram unaonyesha kama unaacha maungo yako wazi, maonyesho yako baadhi ya sehemu zako za mwili. Ile inakuwa upo zaidi kwenye upande wa kibiashara au ni mapozi tu ya kuwatega baadhi ya watu?
Cha kwanza nasikitika kwa sababu utakuwa umekariri, sijawahi kuweka maungo yangu nje. Unajua kuzungumzia maungo nje ni kwamba ni mtu ambaye amevaa uchi. Labda nashindwa kutaja, okay, kwa sababu hii ni media. Labda kaweka maungo yake ya siri, kayaweka nje. Mimi sijawahi kuweka maungo yangu ya siri yakawa nje. Labda ungeniambia nimevaa nguo yangu kama hivi imenishape, nimepiga picha nimegeuka nyuma, hilo nisingebisha. Lakini ukiniambia kwamba eti si nimeweka maungo yangu nje, kitu ambacho sijawahi. Hata kwenye show navaga nguo ndefu, kama sijavaa jumpsuit nitavaa gauni refu kama hii nimevaa au zaidi ya hii.
Chura inafungiwa. Kitu point ambayo uliongea na ikumbuka mpaka leo, ulisema yale ambayo uliyacheza, miziki yetu ya asili za Kiafrika zinatuonesha tukivaa nguo za kitamaduni basi tutakuwa kama wazungu wanaovaa sasa hivi vichupi, japo sisi tutavaa vitu kama majani. Ukiangalia kwa miaka inayoenda sasa hivi na mavazi ambayo yanavaliwa kwenye video hapa Bongo, unadhani itafika kipindi tutakuwa tunavaa kama ngoma za kiasili lakini kwa mavazi ya kisasa?
Sasa ukishavaa mavazi kama ya asili alafu ukavaa kwa mavazi ya kisasa, hapo umetoka kwenye uasili, hapo utakuwa tu umeiga vitu vya kizungu. Kwa sababu kama wewe unahitaji kuvaa mavazi ya asili, vaa full mavazi ya asili. Alafu ukizingatia kama hiyo mambo unasema sio kichupi. Zamani watu walikuwa wanavaa magome, Unaweza ukavaa magome, japokuwa utamaduni wetu sidhani kama unaweza kuruhusu. Ni kitu ambacho kilivaliwa zamani, lakini pia utamaduni wetu sidhani kama unaweza ukaniruhusu mimi Snura leo nichukue magome yangu kama walivyokuwa wakifunga zamani, upati hivi unafunga hivi. Sitakuwa shughuli ndugu yangu huyo.
Sawa, lakini ukifanya hivyo kama kukuza mziki na asili ya Afrika, kutakuwa kuna shida. Wewe Snura ukavaa na ukasema hii ni asili yetu, sijakaa uchi bali nimekaa kama asili ya Afrika ilivyo. Unadhani kutakuwa kuna shida kama ilivyotokea kwenye ngoma ya Chura?
Yaani unachokiongea nakitamani sana kufanya, lakini kwa ninavyoona jinsi ya sheria zetu na mziki wetu ulivyo, inaweza ikaleta shida. Wakati mwingine unawaza sana kutengeneza kitu ambacho utavaa kiasili kama watu wa zamani walivyofanya katika mziki wako, lakini ukiangalia jinsi unavyopigwa pini kwenye vitu ambavyo havina hata muonekano wa kutisha sana, unaogopa. Kwa hiyo kilichokuwepo ni hofu ya kuhofia kwamba naweza nikatengeneza kitu kwa gharama, mwisho wa siku kikakuta kimepigwa pini alafu ukapata hasara kama ilivyokuwa video ya Chura. Wakati ni kitu ambacho ni cha asili walikuwa wakivaa watu wa zamani, mimi nitakuwa kama nimerudia tu, lakini pia bado kitaleta taswira mbaya kwa jamii yetu ya sasa hivi na utamaduni wetu ulipo sasa hivi na sheria za mziki wetu.
Ushajaribu kwenda labda ukauliza kwamba ukijaribu kutengeneza sanaa ya namna hiyo, cause yawezekana wakati mwingine unaogopa kitu ambacho hakipo, cause wanasema hatari ndo kitu ambacho kipo, lakini hofu ni kitu unachokitengeneza moyoni. Ushajaribu kuongea nao?
Ndio maana nikasemaje, nimekuuliza tu hata wewe, hivi nikichukua magome nikapitisha hapa tu nikavaa kama kinepi kama walivyokuwa wakivaa zamani, wewe unahisi nitaeleweka? Wewe unatamani. Basi okay, mimi nitafanya kwa ajili yako, nitajaribu, na ikishindikana nitakwambia imeshindikana.
Ulikuwa kwenye mahusiano na Kalipto, mpenzi wako, umerudiana naye. Wakati mnaachana, kwenye baadhi ya interview ulikuwa unasema ukawa unamkana. Sasa hivi umerudiana naye, kipi ambacho kimekurudisha tena kwake?
Nachoweza kusema ni kwamba wakati wanasema tumeachana, mimi sikuwahi kutamka ujue kauli ya tumeachana.
Ila ulishai kumkana.
Nimesema simkumbuki. Ndio kauli yangu niliyoitoa. Ehe, maana ya kusema simkumbuki ilikuwa sitaki maswali. Sina cha kujibu kwa sababu tulikuwa tuko katikati. Si kwamba tumeachana, ila kuna vitu ambavyo vilitokea. Kwa hiyo sikuweza kuileta kwenu nikajibu moja kwa moja tumeachana au hatujaachana. Ningekuwa muongo ningesema tumeachana, na ningekuwa muongo ningesema hatujaachana. Ndio maana nikaona ili kusiwe na maswali niseme tu simkumbuki, basi ikawa hivyo.
Lakini ilikuwa haikuumizi kusema kwamba mtu humkumbuki, lakini kiukweli unaujua mwenyewe kwamba unamkumbuka na bado unamkubali na ipo siku mtakuwa pamoja?
Kwa kweli haijawahi kuniumiza. Sasa inaniumiza nini kuongea hivyo? Mimi siliamua mwenyewe. Kitu ambacho unaamua kinawezaje kukuumiza? Kitu unachokiamua hakiwezi kukuumiza, na ukizingatia vitu vyenyewe mimi kwangu naona ni vidogo vidogo tu hivi. Sio kitu kikubwa cha kusema labda kinaweza kikaniumiza.
Kwenye moja ya interview ambayo amefanya Minu Kalipto, amesema anatongozwa na baadhi ya wanaume wenzake. Wewe umelishuhudia hilo swala?
Mimi kwa kweli ni kitu kipya kwangu. Labda hajawahi kuniambia niseme hivyo.
Kwenye interview ni anatongozwa na baadhi ya wanaume wenzake, kwenye DM zimejaa, wengine wanamfuata, wengine ni washikaji tu wa kawaida, anatongozwa na wanaume wenzake. Unaitafsiri vipi hiyo kwa mwanaume wako kutongozwa na wanaume wenzake?
Kwa kweli hata kuiongelea pia siwezi. Sijui unanielewa nikisema hata kuongelea siwezi. Yaani hivyo hata kuizungumzia tu mimi najisikia aibu. Siwezi. Hata kuiongelea siwezi kakaangu. Yaani kwenye hilo nisamee. Siwezi aisee.
Yeye ameliongelea lakini na ameliweka wazi.
Hata ukamtafuta yeye ukazungumza naye. Yeye mimi. Kweli siwezi kuongelea kitu kama hicho. Yaani siwezi. Siwezi kaka.